Hongera sana, back to back kwako zimekuwa zina faida let's say kuliko wengine katika ukanda wa Bongo Flava. Sijui unatumia mbinu gani, Marioo?
Nashukuru kwa namna ambavyo mashabiki zangu wanapokea miziki yangu kila nikitoa, lakini hii pia itakuwa nitoe ngoma tano kwa pamoja, nikimaanisha hii ni deluxe edition ya Godson. Kwa hiyo mimi niliongea na management pamoja na distributors kwamba bwana, hizi ngoma ni tano kali sana za moto. Nikizitoa zote sitaweza kuzipush zote zikaweza kufikia malengo, zikaweza kuhit, kwa sababu watu watachagua hii na hii na hii. Kwa hiyo ikabidi nizitoe moja moja, ndio maana unaona kama bumper to bumper imekuwa haha, ndo kwanza imekuwa ya moto, nimetoa nyingine kwa sababu ndo ratiba ambayo nimepangiwa.
Sahihi. Sahihi.
Kikawaida mimi huwa natoaga ngoma mpya baada labda miezi mitatu, inategemea na future ngoma imekaaje, naweza nikafika hata miezi mitano, lakini kuanzia miezi mitatu. Lakini sasa hivi miezi miwili nimeacha nyingine kwa sababu nitaka nizitoe tano kwa pamoja, ila mimi ndo nimechagua njia hiyo.
Sawa sawa.
So nimeshatoa tatu, bado mbili ambazo pengine naweza nikazitoa kama double release pamoja na cover ya hiyo deluxe. Lakini pia leo kwenye interview hapa kuna shabiki yangu mmoja ameniomba niongeze sound moja, miziki ya kulialia, ameniomba sana, so zitakuwa sita.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hivyo nimefurahi kuwatangazia kwamba nitakuwa na ngoma nyingine tatu zinatoka kwenye deluxe edition ya The Godson.
Sawa.
Mashabiki zako wanasema umewasaliti bana, wewe ndio ulikuwa unawatetea watu ambao wanaumizwa na mapenzi, lakini sasa hivi unayasifia mapenzi. Ukizisikia comments kama hizi kwa mashabiki zako inakufanya ukumbuke kwamba acha nirudi kulia na mapenzi kwanza.
Of course mimi ni kama mwakilishi wao kwenye swala zima la burudani, kuwaelimisha, kuwaburudisha. Kwa hiyo kama napata hizo comments pia nafurahi kwa sababu nafanya kwa sababu yao. Ndio maana hata nimeweza kuongeza ngoma moja. Of course mimi muda wangu au ratiba yangu ilikuwa haitaki nirudi kwenye hiyo sound kwa sasa hivi, kwa sababu ya mapenzi na hao ndo mabosi zangu, itanibidi nifanye hivyo. Na hata kwenye album nakumbuka tuliweka moja mule Salio, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma mwanzoni zilipokelewa kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo unaweza kukubali namna ambavyo wanazipokeaga vizuri zaidi kwenye ngoma zangu.
Sawa sawa.
So tutaongeza moja hiyo na ahidi kwamba itakuja very soon na yenyewe.
Oh yeah.
Sahihi.
Naam.
Leo ni birthday ya mamako mkwe.
Naam.
Neno lako zuri kwa mama mkwe.
Mimi nampenda sana kwa sababu amekuwa mama mzuri kwangu. Ni mtu ambaye anafurahia kuniona naendelea, nafanikiwa, na nafurahi namna ambavyo anaipenda familia yangu. Na yeye amekuwa mstari wa mbele kunisisitiza nikumbuke kuhusu familia na watu ambao wako nyuma yangu.
Oh yeah.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo nampenda sana.
Ni kweli mwezi wa 11 tuna ndoa?
Kuhusu ndoa nafikiri tutakaa kikao pale tuzungumze, alipokaa pale MCPP na kiatu chake cha gold tuongee vizuri, lakini inshallah.
Oh yeah.
Naam.
Hii ni birthday ya ngapi Omari inafanyika mkiwa na mama mkwe pamoja?
Hii nafikiri ya tatu.
Ya tatu.
Naam.
Okay, sawa. Katika birthday zote ambazo pia zilifanyika before na leo ambapo ndio ni siku special, anatimiza miaka 42, 43.
I'm not sure about it.
Ameandika pia kwenye peji yake.
Ameandika eh?
Ameandika kitu gani cha special ambacho pengine labda ushe kumzawadia akasema niko proud pia na mkwe wangu, labda pengine na hatujawahi kukiona, ama labda pengine leo umeplan labda kuna zawadi nzuri ambayo sisi labda tungependa kuifahamu.
Okay. Kusema kweli napaswa kufanya hivyo kwa sababu yeye ameniletea kitu special sana katika maisha yangu. So iko kitu pia inabidi kiwe special. So naendelea kukiandaa, panapo majaliwa nikipata nafasi ya kufanya hivyo kuwasilisha, basi nitafanya kwa sababu anastahili.
Oh yeah.
Naam.
Marioo, kwanza kabisa hongera, naona ulimpeleka mama mtoto Dubai kusherehekea birthday yake.
Yeah.
Lakini kwenye Insta story yake aliposti kadi ambayo alitumiwa na housekeeping team ambao walikuwa wanamuwish happy birthday na kumwambia chochote utachotaka usisite kutuambia. Lakini pale iliandikwa Mrs. Peter. Jina lako ni Peter, sasa hivi umebadilisha jina?
Hapana, wale walikosea kuandika, walitakiwa waandike Miss Peter. I mean Miss Paula, Paul Peter.
Jina la babake.
Kwa hiyo wao walijua labda ule Paul Peter ndo ya, kwa hiyo ndo maana, lakini haina ubaya.
Wewe ndo Peter. Okay. Lakini haujabadilisha dini na iko vile vile. Paula atakufuata kwako.
Kwa hiyo hata kama ningebadilisha dini ndo nijiite jina la baba mkwe jamani.
Inawezekana.
Inawezekana hapo umependa.
Umependa sana.
Sijabadili dini.
Okay.
Yeah, sijabadili dini.
Okay.
Sawa sawa.
Naam.
Marioo, tunataka kufahamu pia uliwezaje pia kukutanisha industry katika video yako ya kwa sababu tumeona takriban wote na wakubwa, sijui kilikosekana nini wao kuonekana kwenye magazeti.
Nilikuwa tunaendelea kutangaza upendo na kuonesha watu kwamba inawezekana tukafanya kitu kwa pamoja pia hata tukiwa wanne watano. Ndio hiyo ndio ilikuwa Ndo dhamira yangu. Lakini kuhusu watu ambao wamekaa kwenye gazeti ilikuwa ni script. Nataka ninasoma gazeti la burudani na michezo. Sasa kwenye hilo gazeti huwezi kumkosa mtu kama Konde. Unaelewa vizuri, kwenye gazeti la michezo huwezi, la burudani na michezo kumkosa Kiba kweli? Haiwezekani. Kwa sababu ndio ni watu ambao wameapia zaidi kwenye hayo magazeti, that's why wamekuwa pale.
Okay.
Na lengo ni kuleta uhalisia kidogo.
Yeah.
Ilishindikana kuwapata location au idea yenu haikuwataka?
Idea haikuwataka wao. Na nilikuwa nacheza sana na hii generation ambayo yangu na chini yangu hapa.
No.
Marioo umekuwa ni mtu ambaye pia mara nyingi kwenye interview zako nyingi ukimsifia sana Konde.
Uliwalipa? Hapana.
Na hii sio interview ya kwanza. Yaani nimekuwa bwana sasa hivi bwana Konde ni mtu ni mwanangu na nini. What the special? Umekuwa na washikaji wa muda mrefu, wengine ulikuwa bado mdogo, sasa hivi umekuwa star, lakini pia mara nyingi nakusikia una mention sana Konde. Kwa nini?
Kwa sababu yeye pia huwa anani mention mara nyingi, lakini pia inawezekana anastahili kumpa hiyo sifa ambayo nampa kwa wakati. Yes, kwa sababu hapa nimemtaja yeye kwenye kuwapia kwenye gazeti, sio yeye peke yake, na watu wote ambao wameonekana mule, Jux,
Diamond.
Diamond, Simba, huwezi kumwacha, yani huwezi kumkosa kwenye gazeti la michezo na burudani likitoka. Mimi toka niko zangu wapi huko namuona tu yupo na suti zake zile, mara Diamond Freemason, mara nini, unaelewa vizuri. Kwa hiyo tumetaka tu kutengeneza uhalisia kwamba tunasoma gazeti fulani, breaking news, na watu wakaapia mule ndani.
Sawa sawa.
Yes.
Wakati uko Dubai ndo umeshuti visualizer ya Mvua na Paula ulikuwa naye Dubai, lakini hajaonekana kwenye ile visualizer.
Naam. Naam.
Hauna plan ya kumtumia tena mama mtoto wako kama video vixen?
Sidhani kama na hiyo plan, lakini sikuona tu sawa kwamba kila ngoma yangu lazima apie, unaelewa. Lakini chengine pia ile ni visualizer, tungeweza pia kupata mwanamke mwingine kule mzuri akawepo, lakini nikasema akiweka mwanamke tu nitakuwa nimemaliza, sitashoot video official.
Okay.
Ndio maana sijamweka mwanamke yote.
Oh, yeah.
Wakati mko Dubai kuna video ilitembea kidogo, ilikuwa anasema anataka kubaki kidogo kule, na ukasema pesa inatembea. Kuna kiasi kingi sana kilitembea, unaweza kushare na sisi?
Dubai, yani Dubai bana noma sana. Kitu kidogo tu dirham, ukisema dirham tunaondoka, naelewa vizuri. Kwa hiyo lakini nilikuwa namtania tu. Of course mpaka tumepanga kwenda Dubai kwa ajili ya birthday yake, maana tulikuwa tumejipanga. Na kwa siku tulizokaa, of course tumeenda kukaa kwenye ile hoteli expensive zaidi, na yalikuwa ni matakwa yake. Na mimi hiyo imekuwa ni moja ya kati ya zawadi ambazo nimemwandalia kwenye birthday yake mwaka huu.
Okay, Marioo, mimi nina maswali mawili kwako na yote najibase kwenye video yako mpya ya ha ha ha. Kuna vitu ambavyo nimeviona mitandaoni, mashabiki wakizungumza kuhusiana na hii video. Point mbili ambazo nimezipata, kuna wamoja wanadai kwamba hii video Marioo kuwaonesha wale wasanii wenzake alitaka kumaanisha kwamba yeye ni mkubwa kuliko wote, na ndio maana hata akavaa kofia ya kifalme kumaanisha kwa sasa yeye ndo anaimiliki Bongo Flava. Lakini jambo la pili, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatia comments za kusema kwamba Marioo ametoa hii ngoma ili kulipiza kisasi ambacho Diamond alimfanyia kipindi aliachia video yake, akampandishia wimbo ili kushusha ngoma yake, na yeye amefanya ili kulipiza kisasi. Je, kuna ukweli katika haya?
Hakuna ukweli. Kwanza kwa mfano kama ile ya kuna wasanii wanatoka kwenye gari mule. Kama ningekuwa nimevaa clown pale ndio ingekuwa na maana hiyo, lakini haikuwa na maana hiyo. Kwa maana hata walikuwa wanatoka kama picha zinawapiga hivi ili waonekane. Na kama nilivyosema, tunaendeleza tu ule upendo na kuonyesha watu kwamba hii kitu inawezekana kufanyika. Ndio maana hata mimi pia nimekuwa nikiapia kwenye matukio ya wasanii wenzangu, nashirikiana nao. Mimi nashiriki zaidi kwenye ngoma za wasanii wengi kuliko msanii yoyote. Kwa hiyo na wenyewe wanajaribu kurudisha upendo kwangu na mimi pia naifeel hiyo na napenda. Na kuhusu swala la kupandishiana sio muziki, hapana, sikufikiria kuhusu hilo.
Okay.
Marioo, natamani uzungumze kwenye swala moja.
Okay.
Sasa hivi kuna msanii ana trend anaitwa Dogo Rema.
Naam.
Anaweza akawa hana kipaji kikubwa kiasi hicho, lakini nafikiri stage ya mwisho wewe kupanda ya chuo kwa chuo, uliona namna anavyo perform na baadhi ya comment mtandaoni.
Yeah.
Umeanzia huko kwenye kuwa mtu ambaye haufahamiki mpaka umefikia hapa unaheshimika sasa hivi.
Kweli. Yeah. Naam. Naam.
Neno lako kwa huyu msanii lolote lile.
Mimi hapa aendelee tu kufanya kitu ambacho watu wamekipenda kwake. Aone namna ambavyo kinaweza kumletea matunda na aendelee kuongeza ubunifu zaidi ili biashara yake ikue.
Oh, yeah.
Naam.
Muziki unahitaji watu kama wao.
Of course.
Oh yeah.
Yeah, sometimes sio muda wote tu yani mmekaza, unaelewa vizuri. Tunataka vitu vya kuburudika namna hiyo watu wana enjoy. Acha entertain.
That's nice.
Utaratibu ukoje wa kuachia ngoma kwa Marioo? Marioo, umeachia ngoma, lakini pia same time kuna ngoma zingine zinafanya vizuri sasa hivi.
Yes.
Kiusanii mashabiki wanasema kwamba wasanii mara nyingi wanatuchanganya, kuna ngoma zinafanya vizuri pia wanatupandishia tena ngoma zingine, wanatuchanganya tumsikilize nani tumwache nani. Utaratibu ukoje? Labda unapokuwa unasikia labda msanii fulani ameachia ngoma, huogopi kwa maana kwamba kuna ngoma zinafanya vizuri kwenye career yako hii ikoje?
Kuhusiana na kuogopa sidhani, kwa sababu ni kazi, hii ni kazi ambayo inabidi kila siku tuweze kuifanya. Na kama unamaanisha kuhusiana na ratiba yangu ya kurelease, mimi mwenyewe binafsi nafikiri nimeshafafanua zaidi kwa nini hapa nimetoa back to back. Labda kama sijaelewa vizuri swali lako.
Kwa maana kwamba labda swali langu ni kwamba wengine wanasema kuna nyimbo za Mbosso zinafanya vizuri, Marioo tena tupandikize tena ngoma tena inakuwaje?
Sasa hii haitaki kuwa hivyo. Sidhani kama hiyo comment itakuwa imetoka kwa shabiki au wewe mwenyewe ndugu yangu.
Hapana, tunasoma comments za mashabiki.
Shabiki gani anatoa comment hiyo?
Usomi comment Marioo, mara mwisho lini umesoma comment wewe?
Of course sisomi comment, lakini hii comment ya loja hii.
Hapana.
Okay, Marioo.
Kweli shabiki anaweza kusema hivi?
Marioo, mara mwisho umesoma lini comment wewe?
Ya roja.
Of course sisomi comment, kusema ukweli.
Tuambie. Sasa sisi tunatafuta content
Mara moja moja sana.
Lakini imekaa kiroja hiyo.
kupitia hiyo umetengeneza ki Marioo hiyo.
Hii imekaa kiroja, imekaa kikali kali. Hiyo imekaa kaa sana kwangu.
Okay, Marioo, nikirudi kwenye video yako ya hahaha.
Jamani, swala la mwisho.
Nafikiri kama sikuangalia vibaya, sijamuona Mbosso miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwepo kwenye yale magazeti. Na wewe na Mbosso mmekuwa mkiwekewa sana hizo kwamba mna beef ya chini chini. Unaweza kutuambia kwa nini hukumuweka kwenye magazeti na ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi?
Na of course wasanii wengi sana mule hawapo, unaelewa, lakini unajua generation yangu mimi na generation ya kina Loni pamoja na kina Divoice ya chini yake kidogo, lakini generation yangu mimi ukizungumzia mtu kama Mbosso amewakilishwa na Jay Melody, kwa sababu sio wote ningeweza kuwapata, na nisiwe muongo, siku approach kwa sababu naona ametoka kuachia project yako na nini, alafu inafanya vizuri. Yaani unaanzaje kumpigia mtu simu kwenye video, yani lugha gani unaitumia? Lakini ni mtu ambaye tuna mahusiano mazuri na alinalika pia kwenye uzinduzi wa nani yake, na anaweza kutokea bao.
Oh yeah.
Marioo, la kumalizia, mashabiki wako mvua hiyo ndo wameipokea kipindi cha kiangazi kabisa.
Mvua ndo imetoka hiyo kipindi cha kiangazi, kwa hiyo waendelee kuenjoy na tuna ngoma nyingine tatu zitatoka hapo double ba. Baada ya hapo tuna safari mpya. Nitakuwa nimemalizana na album ya Gason.
Okay.
Tunaendelea mbele ndugu zangu, mimi niwashukuru sana.
Big time Marioo.
Enjoy your day, bro.
Shukrani sana.